Nilikuwa namsikiliza babake Selemani Mwalimu.
Yes.
Akawa anazungumza kwamba kijana wake ni bora asirudi kunako soka la Bongo, abaki pale pale nchini Morocco kwa sababu kipindi yupo pale ndani ya klabu ya Fountain Gate kijana alikuwa anapigwa sana misumari. Malalamiko yalikuwa mengi. Kwamba mara sijui nini nini, kwa bora abaki acheze soka la nje ya mipaka ya Tanzania. Alivyotoka yeye akaja kuzungumza pia mzee wetu mmoja hivi pale jijini Mwanza, naye pia akawa anasema kwamba kijana wake kipindi yupo ndani ya klabu ya Simba naye pia alikuwa halali. Maumivu ya mguu usiku utakuta amempigia simu babake, bwana mzee mimi mguu mbona sielewi. Mzee wake anabidi amwambie bwana hebu piga kwanza maombi. Kuna muda bwana hebu chukua maji weka kwanza miguu kwenye maji ya chumvi, anakuta mambo yamekaa sawa. Lakini pia akaweka wazi kwamba tamanio lake yeye ni kumuona kijana wake akiendelea kuzipeleka medali nyumbani kwao jijini Mwanza, licha ya kwamba akawa haikatai project walionayo Singida, Singida Black Stars, akawa anaamini kwamba hawa pia nao si kwa ubaya, lakini natamani zaidi medali ziendelee kuja nyumbani. Tetesi zikawa nyingi kwamba kijana huyu kuna uwezekano mkubwa akawa anarejea ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Lakini licha ya yote ambayo amezungumzwa, hatimaye jana klabu ya Yanga wameweka bayana kwamba mchezaji Israel Patrick Mwenda atakuwa ndani ya klabu ya Yanga kwa miaka mitatu mara baada ya kusaini mkataba mpya, na hii sasa biashara imefanyika kwa sababu mara ya kwanza alikuwa kwa mkopo. Hao alifanya saa 3 usiku Yanga hao. Simba naye saa 3 akashusha usajili wake wa kwanza kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiri kuona Simba anaanzia wapi. Hatimaye Simba amemtambulisha mchezaji wake wa kwanza kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Ana umri wa miaka 29, Rushine. Na huyu ndo mchezaji wa kwanza, na huyu ana uwezo wa kucheza beki ya kati, lakini pia ana uwezo wa kucheza kiungo mkabaji. Na hii ni backup ya Che Malone Fondoh ambaye ameuzwa kuelekea ndani ya klabu ya USM Alger. Na beki huyu pia Rushine pia ameongozana na klabu ya Simba asubuhi ya leo kuondoka nchini kuelekea Misri kwa ajili ya kambi ya maandalizi kuelekea msimu mpya wa ligi wa mwaka 2025-26. Licha ya kwamba Simba ametambulisha mchezaji, story ni jezi ya Simba ambayo imetumika kumtambulisha mchezaji.